Sijai shemeji na kuinua mimi.
Wewe ingia ndani.
Ingia wewe.
Ingia ndani. Lete mkono.
Dora, nilichokuwa namaanisha mwenzako, nisamehe, usinirudishe kijijini.
Kumbe wewe mgonjwa eh? Kwenye kichwa chako hamna akili, si ndio?
Sio mgonjwa, sikuwa nakuomba tu msamaha, lakini
Ah, twende ndani.
Tatiana, mbona kwa hivyo lakini mpenzi wangu, vitu vingine vinazungumzika, unapaswa kukaa chini na tuongee. Jambo dogo kama lile unachukua maamuzi magumu kama hayo. Ni kweli mpenzi wangu, sio haki unavyonifanyia. Hebu fikiria mangapi tumefanya mimi na wewe, Kwa hiyo ina maana wema wangu wote ule umekufa kwa jambo hili tu moja, kwa kosa moja basi ndio unafanya mpaka unachukua maamuzi mpaka kuondoka? Sio kweli bana, please njoo basi ukae tuongee vizuri, nami kila kitu itakuwa sawa. Wewe ndo malkia wangu, lakini sina mwingine zaidi yako. Nielewe basi mpenzi wangu, nakupenda. Tatiana mpenzi wangu, shina kubwa ya haya yote ni wivu tu, hamna kingine chochote kile zaidi ya wivu. Na wivu ni kitu cha kawaida kwa binadamu, tena hasa kwa yule mtu ambaye unampenda. Please, naomba tuyaongee tuyamalize. Nielewe basi. Au unataka mpaka nijiue ndo amini nakupenda? Hebu acha kufunga hizo nguo Tatiana. Please over please. Njoo kae chini tuzungumze. Njoo.
Penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko hoi. Ukiniacha mwenzako watanizika.
Purchase your tracks today.
Penzi lako limenoga, nimedata, sijiwezi, sijiwezi bila wewe. Oh, crazy love. Oh. Mimi na wewe twende mbali tukaishi.
Ingia, sijalala.
Mama, shikamoo.
Mdogo wako yuko wapi? Sitaki shikamoo yako.
Mama, ukweli wa Mungu, Dola nimemkosa.
Unasemaje?
Nimemtafuta Dola mtaani, sokoni, lakini sijampata.
Yote haya umeyataka wewe kukaa na mtoto mjini, alafu kawa humfuatilii nyendo zake anazoenda nazo, ukamwachia uhuru tu unavyotaka wewe. Namtaka Dola tena, sitaki kukuona kwenye macho yangu. Kamlete Dola.
Nilikuwa na wazo mama yangu, sisi tuna ndugu, inawezekana Dola ameenda kwa shangazi au kwa mjomba au kwa baba mdogo au mama mkubwa. Nilikuwa naomba twende kwa baba mdogo tukamuulizie kama atakuwa ameenda kutembea kule, maana kwa hapa si hana mwenyeji.
Toka ufike nishawahi kukutambulisha ni baba yako mdogo au ni shangazi yako? Au nilishawahi kukuambia kwamba nenda kwa shangazi yako ukasalimie? Kapipi, usiniletee utani. Ninachotaka namtaka mwanangu Dola hapa. Wewe umeishi na mdogo wako Dola, unajua tabia zote za Dola, unamfahamu ndani nje. Leo uniambie kwamba eti mimi sijui nimekwenda, sijui vimerudi, nimemtafuta sijamuona. Hivi inaingia akilini hiyo? Ninachokitaka nimuone Dola hapa.
Umekuja naye unagonga, unaingia kwenye kizingiti hicho, unagonga mlango, umemshikilia Dola mkono, unakuja naye hapa. Vinginevyo mimi na wewe hatutaelewana. Sasa kama ameenda kwa ndugu zako, kwa nini wewe usiende kutafuta kwa ndugu zako? Si unawajua ndugu? Umeshindwa kwenda kuangalia? Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende nikatembee kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, si kwa mama yako mkubwa, si mama yako mdogo. Wewe umekaa tu, unangoja nini hapa? Nenda kamtafute Dola. Sitaki kusikia maneno mengine. Kwanza unavyosema ndugu, ndugu gani anayemijali nyie? Toka baba yenu alivyofariki, nilishawahi kumwambia kwamba kuna ndugu yenu aliyokuja hapa, mjomba au shangazi au nani alishakuja hapa? Urafiki ulishaishia pale baba yenu alipofariki. Wewe unavyosema kwamba labda ameenda kwa ndugu, ndugu yupi anayemsamini nyie au anayemijua nyie? Kapipi, sitaki unipande kichwani. Ninachokitaka, namtaka mwanangu Dola aje hapa.
Naomba unipe muda na unisaidie kumtafuta Dola kwa sababu hapa kijijini sio wenyeji.
Eti ndugu. Ndugu gani? Siku ya msiba hapa mliona kuna ndugu yote aliyekanyaga hapa kumzika baba yenu? Na kuangalia tu sasa hivi tunasema mama sijui kaenda kwa bibi, sijui kwa shangazi, sijui kwa nani. Wewe uliona hata mmoja hapa? Toka baba alivyofariki mpaka tumemaliza msiba, ulimuona nani hapa aliyekuja? Mimi nahangaika na mimi nyinyi wenyewe, mimi ninavyohangaika, nahangaika, nauza nyanya, nauza vitunguu, nauza nyanya, nauza hiki, si kwa ajili yenu. Kuna ndugu aliyenisaidia mimi hata mmoja?
Mama, naona umefika mbali. Si unajua unaumwa mamangu.
Sio nafika mbali, umeniuzi kwa sababu wewe mwenyewe unaona nimehangaika na wewe mpaka umekuwa, mpaka umefikia maisha hayo. Kuna ndugu aliyenisaidia mimi? Leo unakuja kunitibua kuniambia kwamba eti kuna ndugu, ndugu gani uliyemuona wewe? Wewe usipomfuatilia mdogo wako, amfuatilie nani? Kamtafute Dola. Sitaki maneno na wewe.
Una uwezo wa kuzungumza bila kunigusa sehemu yoyote ile na nikakusikiliza.
Tatiana, najua nimekosea. Nimekosea mama yako, hata yeye pia nimekukosea. Lakini makosa yangu si hukumu kiasi hicho.
Rasa, yule ni mamangu eti. Yaani unadiriki vipi kuzungumza vile?
Hakuna mtu ambaye alikamilika katika dunia hii. Naamini hata wewe kunikosea makosa mengi sana. Lakini mimi nikakusamehe. Iweje wewe leo hutaki kunisamehe mimi?
Unanikosea sana Rasa. Tena sana. Au kwa sababu mimi nakupenda, au kabla ya kunioa wewe nilikuwa naishi vizuri sana tu kwetu. Alafu wewe tu unakuja tu na kunifokea fokea vitu ambavyo sivifanyi. Serious.
Lakini pia unapaswa kuangalia na mimi pia upande wangu. Mimi nimekosea sawa, nimekubali kosa langu na nimekiri kabisa kweli nimekosea. Kwa hiyo haupaswi kabisa kuondoka nyumbani eti kisa kosa kama lile. Na pia naelewa kwa mama yako amekwambia uondoke. Lakini unapaswa kutambua wewe ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa halali kabisa. Kwa hiyo maneno ya mama yako asikufanye wewe tu uondoke nyumbani kwetu hapa. Sasa unaruhusu vipi mama yako avunje ndoa yetu mimi na wewe? Ni kweli atabaki kwa mama, lakini katika mapenzi yetu mimi na wewe hatakiwi kuingilia hata kidogo. Kwa kawaida kwa mwanaume yoyote yule, unapaswa kutambua kuwa bila wewe Tatiana, mimi Rasa si chochote. Nakupenda sana, nakupenda mno. Nielewe please.
Lakini mimi sipendi. Mimi nakupenda Rasa, naomba uniamini.
Asante sana na nashukuru kunisamehe. Nakupenda pia.
Oh, mapenzi, mapenzi yanafanya vibaya, najuta kuyavamia. Wenda sababu napenda sana ndio maana nansumbua.
Sijawahi kumuona mtu yoyote, lakini naweza kujikuta ile ni damu yetu, anaweza kaenda kusalimia.
Nenda kamtafute Dola alipo.
Samahani basi mama, nitamtafuta mwenyewe, lakini ungenijalia chakula, maana nasikia njaa mamangu.
Aha. Yaani wewe unajisikia kula, hujui mdogo wako aliko, amelala, amekula, Kalala sehemu gani? Hujui hilo. Wewe unajisikia fita. Toka! Toka, sitaki kuona. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Lakini mama, nasikia njaa na
Mtoto wa kiume unakuja unalia tena nasikia njaa. Nimebakisha chakula kidogo. Wewe mdogo wako yule ni wa kike, unajua amekula huko aliko. Hivyo mwanangu umekuja kuwaje wewe? Yaani mjini kumekuharibu vibaya mno. Mwenyezi Mungu we, nisaidie hivi viumbe vyangu. Yaani hawajielewi hata kidogo. Niwabebeje nyie watoto nyie? Mbona mko hivyo lakini? Yaani usipokuja na dola hapa, hii nyumba utaiona chungu wewe, nakwambia. Utamkumbuka baba yako Mzee Mbigili.
Huyu mama atakuwa na mizizi ya kijeshi.
Niwe mwanajeshi, niwe askari magereza, toka nje, sitaki kukuona. Katafute mwanangu alipo. Eti huyu mama atakuwa na mizizi ya mwanajeshi huyu. Wewe inakuhusu nini? Mimi niwe mwanajeshi, polisi, askari magereza, JW, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Toka, kamlete mwanangu. Nite wazimu hapa. Mwanaume mzima eti nipe basi chakula, mimi nasikia njaa. Unajua mdogo wako amekula nini huko? Huyu mtoto yukoje lakini huyu? Yaani mjini kumekuharibu vibaya mno. Unasamini kula tu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, jambo mjukuu wangu.
Sijambo.
Karibu.
Bibi, naomba viazi vya 1000.
Ah. Salama kwema? Marahaba. Ah, asante.
Asante.
Aya, karibu tena.
Aya.
Aya.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Hivi Konki, sasa hivi saa ngapi? Toka ulivyoenda kufuata hivyo viazi ndio narudia saa hizi. Eh? Hivi saa hizi unategemea tutapika na nini? Na unajua kabisa biashara ndio kila kitu katika maisha yetu. Au kwa sababu msingi wa kwako? Hela ya kwako umetia kwenye msingi ndio maana unanifanyia hivi. Umeenda kutokomea kuchukua viazi. Viazi nyewe vileta hivi viazi hivi. Kweli viazi vya kuleta hivi. Viazi hivi shilingi ngapi viazi? Ina maana viazi vya 2000 ndio hivi? Nilishakwambia Konki, viazi vikubwa vina faida. Lete viazi vidogo vidogo. Umeenda kunichukulia hivi viazi hata ukimpiga na mwizi anakufa kweli. Konki, kitendo ulichonifanyia umenikosea leo. Leo tena umenikwaza. Saa hizi tunaenda kuchoma nini? Wateja wote washakata. Angalia biashara ndo kama vile vimeganda. Hivi Konki, kwa nini unanifanyia hivi?
Kwa nini unanitendea hivi? Toka ulivyotokomea, kisingizio mvua mvua, hiyo mvua ina gani? Wa udongo, kusema utamong'onyoka. Leo umenikwaza. Tena leo umenikwaza haswa.
Ila bibi, umezidi kulaumu.
Haya niambie, tunachoma na nini hizo sambusa? Tunachoma na kitu gani? Mkaa saizi hakuna mkaa. Hamna chochote hapa. Tunapika na nini? Yaani laiti kama ungejua, ungekimbia vile vile na mvua ukaleta vitu hapa. Tukaja kubambaja bambaja tunavyojua sisi wenyewe tungemeweza kuchoma. Lakini umekaa wewe saizi unakuja taratibu kweli. Hivi kwa Konki unanitakia nini mimi wewe? Hivi kweli unanitakia nini wewe mtoto?
Sasa bibi, nikiloana, si tunavuna homa?
Sawa, umefanya vizuri nifanye biashara, lakini usinitese katika hii biashara. Usio unanitendea maovu. Mimi nilijua mjukuu wangu umebadilika, kusema bibi basi tufanye msingi hivi na hivi, nikakuwa na wamana. Kumbe ndo kwanza naenda kubambanya. Sijapenda.
Bibi, nimekosea kidogo. Mbona maneno kutoka mengi? Hizo biashara za mtaji zinatokea wapi? Basi bibi, nisamehe.
Hilo ndo kimbilio lako. Kidogo bibi nisamee, kidogo mimi nisamee. Na ushajua mimi ninavyokupenda kutoka moyoni. Ukiniambia nisamee tena mimi nakuwa sina hata nguvu, nazidi kunyong'onyea. Haya, nimekusamee, tufanye yameisha. Ehe, tunafanyaje sasa hapa?
Cha kufanya koleza moto, tuanze biashara upya.
Sasa Konki tunafanyaje mjukuu wangu?
Hapa nilipo hata mia mbovu sina.
Sasa tunaishije? Basi kama huna hata hiyo buku, basi tufanye hata mpango hata vikuni tu mjukuu wangu, kwa unapozunguka. Ukipata vikuni viwili vitatu vile tujue kuanza kuungaunga hapa. Biashara inataka heshima na adabu. Aje kununua shangazi yako wala babu yako wala bibi yako. Fanya mpango mjukuu wangu sasa hivi. Katafuta vikuni hata kama vimeloa vipi. Tuje kusogeza sogeza maisha yaende. Nadhani umenielewa wewe Konki. Maana na unavyoshangaa shangaa unachoshangaa nini? Haya, angalia huo moto upo.
Bibi, kwani uko wapi? Kuni zimeloana.
Katafute kuni huko. Anavyoinuka anachechemea kama kizee cha miaka 60. Kumbe ndo kwanza mtoto ana miaka hata 10 hajafika. Maskini ya Mungu, mjukuu wangu anapata majukumu pasipo kutegemea. Mungu we. Ndo kwanza mambo yenyewe naumwa hata mkaa kidogo hakuna. Huyo Konki si ndo ataleta, ngoja. Sasa huu mkaa utakuweza moto kweli? Sasa huu mkaa gani huu jamani? Maisha mengine jamani, Mungu hataangalii pa kutupeleka. Yaani ingetufanyia sisi wepesi maisha yetu tushatoboa. Hivi jamani, kweli kweli yaki jamani. Ingekuwa enzi zangu saizi sasa singepata shida.
Shemeji, kaa na mazungumzo. Kaa kwenye kiti. Shemeji, mbona umekaa chini? Kaa kwenye kiti.
Wewe usijali shemeji, mimi nakaa hapa hapa, hata usijali.
Shemeji, haipendezi kaa chini, kaa kwenye kiti.
Sawa.
Unaogopa nini?
Hapana, hamna kitu. Hii ili kiti kisima, mbona kama nataka kutumbukia?
Wewe hapa mjini mzigo kuwa huru, hicho kizami.
Ah, sawa. Kwa hapa utakulala hivi unalala nini?
Eh.
Na hiki kinini?
Yuka.
Hiki hapa hiki.
Sina simu na wewe shemeji. Eh.
Wow. Imekaa poa hii hatari. Watu wenye hela mnafaidi. Aya, niambie shemeji, maana nisije nikalala hapa, maana da. Fanya haraka haraka nikalala.
Shemeji, wewe ni nani?
Mimi ni rafiki yake Dola.
Rafiki yake Dola?
Ndiyo.
Bila shaka umetoka kijijini na unamfahamu vizuri Dola. Mbona mke wangu amekuja amekonda, kapungua, shida ni nini?
Ngoja kwanza. We ni mme wake na Dola ama mnaniigizia?
Haya maswali gani? Mimi nakwambia mke wangu kani kaja kakonda, anaumwa au?
Samahani shemeji, nilikuwa nauliza tu, hakuna ubaya wote. Ah, shemeji, si unajua kule kijijini kazi ni moja, kulima tu. Yule ni jembe ndo limemkondesha, wala hamna kingine.
Kwa hiyo alikuwa analima, mbona hajakonda?
Shemeji, huu mwili wa kulisi wala sio wa kula wala kulima.
Nishajua wengine wanalisi hela, wewe unalisi mwili. Pole. Vipi upande wa wanaume, hakuwa na wanaume?
Karibisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.